Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.
Naitwa Bashir Yakub, ni wakili msomi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Tunayo mada nyingine nzuri sana leo. Tunajadili nini? Njoo utizame hapa. Kuna kitu cha msingi sana hapa ambacho tunakijadili kama unavyoweza kuona kwenye ubao wetu. Ngoja ni zoom kidogo au ni tanue. Unaweza kuona maandishi makubwa yanasomeka hapa. Tunasema mwanandoa haruhusiwi kumtolea mwanandoa mwenzake ushahidi wa kumfunga mahakamani. Kichwa hiki kinamaanisha nini au mada inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba iwapo una mme wako au una mke wako, ikiwa ametenda kosa na wewe umelishuhudia lile kosa, yani kwa mfano, nitoe mfano mzuri. Kwa mfano mume alikuwa anaiba, wewe mke umemshuhudia akiwa anaiba, halafu yule mme wako kutokana na kuiba kule amekamatwa na amefikishwa hadi mahakamani, lakini shahidi pekee aliyekuwepo ni wewe ambaye umeshuhudia, wewe mke wake. Basi sheria inasemaje kuhusiana na jambo hili? Inasema kwamba hulazimiki ama huruhusiwi kwenda kutoa ushahidi kwamba nilimuona mme wangu anaiba. Unajua jambo hilo? Yaani wewe hulazimiki kwenda mahakamani. Kwa sababu gani? Kwa mujibu wa sheria kwenye makosa ya jinai, makosa ya jinai ni kama haya ya kuiba, kubaka, kupiga, kuua, sijui madawa ya kulevya, sijui wizi wa kutumia silaha, kudhalilisha. Hayo yote ndio makosa ya jinai. Kwenye makosa ya jinai yote kwa mujibu wa sheria Tanzania, kutoa ushahidi ni lazima. Yaani ukimwona mtu anatenda lile kosa, hakuna hiari kwamba kwenda kumtolea ushahidi. Ni lazima kwenda kumtolea ushahidi. Ukiitwa mahakamani, ukiitwa polisi, ni lazima kwenda kumtolea ushahidi kwenye makosa ya jinai. Kwenye madai huko inaweza ikawa ni hiari yako, lakini kwenye makosa ya jinai kama hayo niliyosema, kuiba, kubaka, kupiga, kujeruhi, kuua, hayo yote kutoa ushahidi ni lazima. Lakini inapokuja kesi kwamba ni mume wako au ni mke wako kwenye ndoa, hulazimiki au hulazimishwi kwenda kumtolea ushahidi. Sheria imekupa uhuru, na wakati mwingine ni kama hairuhusiwi kwenda kutoa ushahidi dhidi ya huyu mume wako au mke wako. Kwa hiyo ukimwona mke wako anatenda kosa, ukishuhudia mume wako anatenda kosa, hulazimiki kwenda mahakamani kwenda kutoa ushahidi kwamba nilimuona anatoa, hata kama wewe utakuwa ni shahidi peke yako. Sheria imelinda hili jambo. Waliotunga sheria siwezi kujua walilenga nini, lakini pengine walilenga kulinda uimara wa ndoa. Hii ndio mada ambayo tunajadili. Tunasema mwanandoa haruhusiwi kumtolea mwanandoa mwenzake ushahidi mahakamani. Wakati mwingine hivi vichwa hivi tunaviweka hivi ili muweze kuelewa zaidi, kwa sababu kutengeneza kichwa ili watu waweze kuelewa nayo ni kazi. Kwa hiyo ndio maana unaona tunatengeneza kichwa cha namna hii ili hata mtu wa kawaida akisikiliza mada aweze kuelewa. Kwa hiyo mwanandoa haruhusiwi kumtolea ushahidi mwanandoa mwenzake wa kumfunga mahakamani. Yaani umeona anatenda kosa mwanandoa mwenzako, umemuona mume wako anatenda kosa, umemuona mke wako anatenda kosa, huruhusiwi kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba nilimuona anatenda kosa. Hivyo ndivyo sheria inavyosema. Ni sheria gani nasema hivyo na jambo hilo linakuwaje? Kaa chini, msikilize vizuri, wakili msomi mwandamizi aweze kukupeleka huko na uweze kupata faida ya jambo hili. Kawaida yetu huwa tunakwenda kwa mtindo wa dondoo ama mada huwa tunaikatakata vipande ili uweze hiyo yote ni kutaka kukufanya wewe uweze kuelewa zaidi. Tumesema hapa dondoo yetu ya kwanza kama unavyoona kuiona hapa ni kwamba ni kumtolea ushahidi wa kumfunga mahakamani. Ushahidi wa kumfunga maana yake nini? Ushahidi wa kumfunga ni ule ambao unaotoa dhidi yake, yani ule wa kumkandamiza. Yaani umeona anatenda kosa alafu unakwenda kusema ndiyo nimemuona anatenda kosa. Mke au mume wako huruhusiwi kwenda kutoa ushahidi wa namna hiyo. Ukimwona anatenda kosa huruhusiwi kwenda kutoa ushahidi kwamba nimemuona akitenda kosa mahakamani. Ama hulazimiki, tutumie neno zuri, hulazimiki, kwa sababu kutoa ushahidi tumesema kwamba ni lazima kwenye makosa ya jinai. Ukiona mtu anatenda kosa ni lazima kwenda kumtolea ushahidi mahakamani. Lakini kwa kesi ya mke na mume hulazimiki kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba nilimuona. Na hii hata polisi ukiitwa, kosa lilikuwepo, mume wake analitenda au mke wake analitenda, hulazimiki kwenda kuandika maelezo kwamba nilimuona anatenda. Kama huruhusiwi mahakamani au kama hulazimiki mahakamani, obvious polisi na sehemu nyinginezo hulazimiki kwenda kutoa ushahidi wa kumkandamiza mmeo au mke wako. Hivyo ndivyo sheria inavyosema. Ni sheria gani nasema hivyo? Tutakuja tuone na nitakuonyesha. Twende dondoo ya pili. Tunasema Lazima awe mwanandoa. Tunasema lazima awe mwanandoa. Mtu ambaye hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi wa mahakamani, ushahidi wa kumkandamiza. Mtu ambaye umemuona anatenda kosa na hulazimiki kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba nimemuona anatenda kosa, na hulazimishwi na mtu yoyote kwa mujibu wa sheria. Ni lazima awe mke wako au mume wako. Ina maana lazima muwe kwenye ndoa. Kama hamna ndoa, hiyo ni kitu kingine. Hiyo unaruhusiwa au unalazimika kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba nilimuona anaiba, nilimuona anapiga, nilimuona anajeruhi, nilimuona anadhalilisha, na makosa mengine na mengine na mengine. Lakini kwa hiyo kama ni wanandoa, kwa hiyo hii tunaweza kusema kwamba ni ofa au hii imetolewa kwa ajili ya wanandoa tu. Wanandoa ndio hawaruhusiwi, na ndoa ya aina yote. Kwa Tanzania tuna ndoa za aina ngapi ambazo zinaweza kaendana na hili jambo? Nataka nikuonyeshe. Tuna ndoa ya kwanza, tuna ndoa za kidini. Hapa kuna ambazo zinafungwa kwa utaratibu wa Kiislamu, Waislamu. Kuna zinazofungwa kwa utaratibu wa Kristo na dini nyingine. Hii ni ya kwanza. Ukiwa na ndoa kama hii, mume wako ametenda kosa, mke wako ametenda kosa, hulazimiki kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Ndoa ya pili, tuna ndoa za kimila. Hizi ni ndoa ambazo zinafungwa kutokana na mila ya watu fulani. Wahaya watafunga ndoa kwa utaratibu wao, Wasukuma watafanya hivyo hivyo, Wandengereko na kadha na kadha na kadha. Ya tatu, kwa hiyo ukiwa na ndoa hii pia na mume wako au mke wako akawa ametenda kosa, hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi mahakamani. Hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi mahakamani kwa sababu sheria imekuruhusu. Umemuona mke wako anadhalilisha mtu, na wewe ndio ulikuwa shahidi peke yako, wewe mume wake, una ndoa ya kidini, una ndoa ya kimila, hulazimiki kwa sababu wewe ni mwanandoa. Ndoa ya tatu, tuna ndoa za kiserikali, mnaita wenyewe kiserikali. Sisi tunaita civil marriage, kiserikali. Kiserikali, wengine wanaita ndoa za bomani, wengine wanaita ndoa za kwa mkuu wa wilaya. Yote hiyo yote ni civil marriage. Kwa hiyo hata ukiwa na ndoa namna hii pia nayo unahesabika kwamba uko kwenye ndoa na unapata hadhi hiyo ya kwamba mke wako au mume wako ikiwa anatenda kosa hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi mahakamani. Ndoa ya nne hii inaitwa presumption of marriage. Tunaweza tukasema kwamba kwa lugha rahisi tunasema ile ya kuishi pamoja zaidi ya miaka miwili, zaidi ya miaka miwili, ya kuishi pamoja zaidi ya miaka miwili. Wengine wanasemaga ni miezi 6, lakini sio miezi 6, huwa ni miaka miwili. Lazima ukiishi na mtu zaidi ya miaka miwili ndio ihesabika ndoa, sio miezi 6 kama watu wengi ambavyo huwa wanasema. Kwa hiyo ukiwa na ndoa yoyote kati ya hii, ukamwona mke wako, ukamwona mme wako anatenda kosa, hulazimiki kwenda kutoa ushahidi mahakamani, na hata polisi hulazimiki. Ni hiari yako kuamua kutoa ushahidi, na ushahidi wenyewe ni ule wa kumkandamiza. Yaani kwa mfano umemwona anaiba, au umemwona anadhalilisha, na wewe ndio ulikuwa shahidi peke yake, hulazimiki kwenda kusema kwamba nilimuona mimi anaiba, au hulazimiki kwenda kusema kwamba nilimuona anadhalilisha. Hii ni ofa imetolewa kwa wanandoa. Kwa hiyo ukiwa na ndoa yoyote kati ya hizi, ya kidini, iwe ni ya kimila, iwe ni ya kiserikali, au ya kwa mkuu wa wilaya ama ya bomani, au ile ya kuishi wote zaidi ya miaka miwili, presumption of marriage, hulazimiki kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima watu walielewe. Mada inasemaje? Mada tunasema kwamba, unaweza ukaona hapa, tunasema kwamba mwanandoa haruhusiwi kumtolea mwanandoa mwenzake ushahidi wa kumfunga mahakamani. Maana ushahidi wa kumfunga ni ule ushahidi wa kumkandamiza. Yaani umemuona anatenda kosa alafu ukaenda kusema ni kweli nimemuona mume wangu anatenda kosa, ni kweli nimemuona mke wangu anatenda kosa. Ndio ushahidi wa kumfunga wenyewe. Kwa hiyo hulazimiki kufanya hivyo wewe mwanandoa. Ukimuona mume wako anatenda kosa, ukimuona mke wako anatenda kosa, hulazimiki kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Japokuwa kwenda kutoa ushahidi ni lazima, lakini kwa kesi ya mke na mume hulazimiki kwenda kufanya hivyo, na hivyo ndivyo sheria inavyosema. Haya, hii ndio mada yenyewe sasa. Tunasema kwamba huruhusiwi mke au mume kumtolea ushahidi wa kumfunga mahakamani. Sheria hiyo inasema ni kifungu cha 130. Naweza nikakuwekea hapa ukakiona hicho kifungu cha 130 ambacho kinasema jambo hilo ambalo ndio mada yetu leo. Kifungu cha 130 cha sheria ya ushahidi. Cancel. Kifungu cha 130 kiko wapi? Ndio hiki hapa. Unaweza ukasoma hapa, naweza nikaki expand ili ukaweza ukakiona vizuri.
Inasema evidence of and by spouse, kwamba ushahidi wa na baina ya wanandoa. Evidence of and by spouse, ushahidi wa na kati au baina ya wanandoa. Ndio hiki kifungu kirefu kidogo kinaelezea kwamba where a person charged with an offense is the husband or a wife of another person, that other person shall be a competent but not a compellable witness. Hapa ndo kuna tofauti ya maneno ninayozungumza kwamba yule shahidi mke au mume atakuwa competent witness, kwamba atakuwa ni shahidi mahiri, ni shahidi halisi aliyeona kile kitu, lakini not compellable, yani halazimishwi. Ni competent witness kwa maana ya kwamba anakuwa competent kwa sababu ameona kile kitu kinatokea, ni kweli ni shahidi kabisa, alishuhudia kile kitu kinatokea, but not compellable. Naweza nika expand hapo kaona, but not compellable, yani ni shahidi ambaye halazimiki kuja kutoa ushahidi mahakamani, not compellable. Not compellable. Ni competent kwa sababu ameona kile kitu kinatendeka, lakini not compellable. Ndio kifungu cha 130 kinaongelea jambo hili. Kwa hiyo ukimwona mke wako anatenda kosa, ukimwona mume wako anatenda kosa, mtu yoyote iwe ni polisi au mahakamani, wasije wakakulazimisha kwamba ni lazima uje useme hapa kwamba ulimuona anatenda kosa. Wewe ni shahidi, ni kweli umemuona, ni competent kama tulivyoona, but you are not compellable witness. Sio shahidi anayelazimika kuja kutoa ushahidi, japokuwa sheria inalazimisha kwamba mtu yoyote anayeona tendo linatokea la jinai anatakiwa aje kutoa ushahidi mahakamani, lakini wewe hulazimiki kwa sababu ya hadhi ya mke na mume, hairuhusiwi. Na hili jambo nadhani walitunga. Kuna watu wengine wanauliza sana kwamba wakili, mbona unasoma mara nyingi kwa Kiingereza? Hili nimekuwa nimerudia kwa mara kwa sheria zote zimeandikwa Kiingereza na hukumu zote ninazosoma hapa za mahakama ya rufaa zimeandikwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo mimi nazichukua kama zilivyo na kuja kufundishia au kuelezea hapa. Kwa hiyo swala la kuandika kwa Kiingereza niliwaambia kila siku mkawaulize wabunge wenu kwa nini sheria za Watanzania zinaendelea kuwa katika Kiingereza na kwa nini hukumu za Watanzania Waswahili zinaendelea kuwa katika Kiingereza. Mimi nazileta kama zilivyo. Twende kwenye segment nyingine. Kifungu cha 130 umekiona, ndo kinasema hivyo. Sheria inasema hata katika ndoa ya zaidi ya mke mmoja. Kuna watu wameoa zaidi ya mke mmoja. Hata kama umeoa mke zaidi ya mmoja, ukamuona baina ya wake zako wale watatu, wanne, wawili anatenda kosa, wewe ni mume wao, hulazimiki kwa mujibu wa sheria kwenda kutoa ushahidi kwamba nilimuona mke wangu akimtusi fulani, nilimuona mke wangu akimdhalilisha fulani. Hulazimiki, asikulazimishe yoyote, iwe ni kituo cha polisi ama mahakamani. Iko hivyo, na sheria kifungu cha 130 ndivyo kinavyosema. Utaamua mwenyewe kwenda kusema kwamba nimemuona au sijamuona, lakini sheria haikulazimishi na sio lazima, na pengine hairuhusiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo tumeona dondoo hapa, tunasema hata kama ni ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Ukisoma kifungu segment yetu ya 5 hii inasema kwamba wanandoa wao kwa wao kushtakiana wakidhuliana. Ukisoma kifungu cha 130 hicho hicho kifungu kidogo cha pili b, sheria hairuhusu kumtolea mme wako au mke wako ushahidi ukimwona anatenda kosa. Haulazimiki kumtolea ushahidi. Lakini ikiwa wanandoa wao kwa wao mmedhuliana, ikiwa nyinyi kwa nyinyi mmedhuliana, wanandoa wakidhuliana wao kwa wao, basi sheria inaruhusu wao kwa wao kutoleana ushahidi dhidi yao. Yaani maanake kwamba mume akikupiga unaruhusiwa kutoa ushahidi mahakamani kwamba ni kweli mume amenipiga ama amenijeruhi. Au mke akikujeruhi unaruhusiwa kutoa ushahidi mahakamani kwamba mke amenijeruhi. Lakini ukimuona anamjeruhi mtu mwingine huruhusiwi ama hulazimiki kwenda mahakamani kusema nimemuona namjeruhi mtu mwingine. Hiki ni kifungu cha 130 kifungu kidogo cha pili, unaweza ukakiona hapa, ambacho kinasema wao kwa wao wanaweza wakashtakiana na wakatoleana ushahidi. Unaweza ukakiona hapa. Kinasema kwamba any wife or husband, whether or not of monogamous marriage, shall be a competent and compellable witness for the prosecution in any case where the person charged is charged in respect of an act or omission affecting the person or property of the wife of the husband or any of the wives of a polygamous marriage, that person or the children of either of them. Kwa hiyo nyinyi kwa nyinyi wanandoa mnaruhusiwa kutoleana ushahidi. Ikiwa mke wako ataharibu mali yako, unaweza ukatoa ushahidi kwamba nimemuona mke wangu akiharibu mali yangu, au akakujeruhi, unaruhusiwa kutoa ushahidi. Lakini pia sheria imeongeza na kingine hapa, hata Kwenye mali ambazo zinahusu watoto wenu katika ndoa, pia mnaweza mkatoleana ushahidi. Lakini ukimwona anaharibu mali ya jirani, mume wako au mke wako anaharibu mali ya jirani, hulazimiki kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Unaweza ukamuona na ukakataa kutoa ushahidi. Sheria inakuruhusu kabisa kabisa, na hakuna mtu yote anaruhusiwa kukulazimisha kufanya hivyo. Haya ni mambo ya sheria na ndio utamu wa sheria hasa hasa. Twende kwenye dondoo nyingine. Twende kwenye dondoo nyingine. Pamoja na kwamba hamruhusiwi kutoa ushahidi ukimwona mume wako au mke wako anatenda kosa, kuna baadhi ya makosa ambayo sheria imeruhusu hata ukimwona mke wako au mume wako anayatenda, unaruhusiwa au unalazimika kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Yapo baadhi ya makosa machache ambayo yameorodheshwa, na makosa hayo unaweza ukasoma hapa kwenye segment yetu ya 6. Tunasema makosa ambayo mwanandoa anaweza kumtolea ushahidi wa kumfunga mwanandoa mwenzake. Makosa hayo yanapatikana sehemu ya 15 ya sheria ya kanuni za adhabu, Penal Code. Makosa hayo ni yepi? Ni makosa dhidi ya maadili, offenses against morality. Makosa dhidi ya maadili. Makosa dhidi ya maadili ni yapi hayo? Ambayo hata mke na mume wanaruhusiwa kwenda kutoleana ushahidi mahakamani, tena wa kukandamizana. Yaani mke amekuona unatenda hilo kosa, anaruhusiwa au analazimika kwenda mahakamani kusema yes, nimemwona mume wangu akitenda hilo kosa, na sheria ikamruhusu. Au wewe mume wako au wewe mume ukamwona mke wako anatenda kosa na ukalazimika kwenda mahakamani kumtolea. Yaani ni lazima kwenda kumtolea mahakamani ushahidi wa kumfunga au ushahidi wa kumkandamiza. Ni makosa gani hayo? Ndio haya yapo sehemu ya 5 ya sheria ya kanuni za adhabu. Makosa hayo tumesema ni makosa dhidi ya maadili, offenses against morality. Makosa yenyewe ni makosa ya kubaka, makosa ya kunajisi, makosa ya kulawiti. Haya ndiyo makosa ambayo yanaitwa makosa dhidi ya maadili. Makosa haya akiyatenda mume wako, akabaka, akalawiti, akanajisi, na wewe umeshuhudia mke wake, unalazimika kwa mujibu wa sheria kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba nimemuona akinajisi, nimemuona akibaka, nimemuona akilawiti. Hii ni kwa mujibu wa sehemu ya 15 ya kanuni. Makosa haya yanapatikana sehemu ya 15 ya kanuni ya adhabu. Kwa hiyo yapo makosa machache ambayo unaweza ukamtolea ushahidi mume wako au mke wako wa kumkandamiza ama wa kumfunga ama wa kumtia hatiani mume wako, lakini makosa mengine hayaruhusiwi. Lakini pia kuna makosa mengine ambayo yanapatikana kwenye sheria ya ndoa, nayo unaruhusiwa kwenda kumtolea ushahidi mahakamani mke wako au mume wako kwamba nimemuona akitenda kosa. Makosa mengine yaliyobaki hulazimiki, mtu asikulazimishe. Nimesema kwamba kutoa ushahidi katika makosa ya jinai kwa mujibu wa sheria ni lazima na sio hiari. Ila kwa kesi ya mke na mume, kwa kesi ya mke na mume hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi mahakamani mume wangu au mke wangu kwamba nimemuona anafanya hivi. Segment yetu ya 7 tunasema ikitokea mwanandoa akaitwa kutoa ushahidi dhidi ya mwanandoa mwenzake, basi yes. Hii inapatikana kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 3. Kwamba ikitokea judge au hakimu anayesikiliza kesi wakati wa kutoa ushahidi akagundua kwamba wewe unatoa ushahidi wa kumkandamiza mume wako, wewe unatoa ushahidi wa kumkandamiza mume wako au wa kumfunga au ushahidi wa kumtia hatiani. Kwa mfano, umemwona anaiba, unaanza kutoa ushahidi kwamba ni kweli nimemwona mume wangu anaiba. Umemwona mke wako anadhalilisha au anatukana, unaenda wewe mume unaenda mahakamani unasema nimemwona mke wangu anadhalilisha anatukana. Hakimu au jaji akiligundua hivyo, akigundua kwamba nyinyi ni mke na mume na sasa mke na mume wanaanza kutoleana ushahidi wa kukandamizana mahakamani. Kifungu cha 130 kifungu cha 3 cha sheria ya ushahidi kinasema kwamba hakimu yule au jaji anatakiwa amueleze yule kwamba wewe ni mwanandoa, wewe ni mwanandoa na hulazimiki kutoa ushahidi wa kumkandamiza huyu mahakamani. Kifungu cha 133 cha 130 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya ushahidi ndivyo kinavyosema. Naweza kukuonyesha hapa ili twende sawa. Unaweza ukaona hapa. Ya. Ningekisoma chote lakini ni kifungu kirefu kidogo. Kwa sababu ya muda sitaweza kukisoma, lakini ndio hiki hapa kifungu kidogo cha 3 kinaelezea jambo hilo kwamba hakimu au jaji akagundua kwamba hawa kumbe wanaotoleana ushahidi ni mke na mume. Pengine nyinyi mlikuwa mjasema, lakini yeye katika kuendesha ile kesi akagundua kwamba hawa ni mke na mume na mnatoleana ushahidi. Wewe mume upo unatoa ushahidi, nilimuona mke wangu akidhalilisha, nilimuona akitukana. Au mke, nilimuona akifanya fujo, nilimuona akipiga, nilimuona akijeruhi, nilimuona akifanya hivi. Basi yule hakimu anatakiwa au jaji anatakiwa awaambie kwamba nyinyi ni mke na mume, Kabla hujatoa ushahidi wako huu, unajua kwamba hulazimiki kutoa ushahidi wa kumkandamiza? Ni lazima akwambie hilo. Ukikubali kwamba mimi ni mke wangu au ni mume wangu amefanya hili kosa, pamoja na kuwa mke wangu na hiyo haki ya kutolazimika kufanya hivyo, mimi nitatoa ushahidi wa kumkandamiza. Huyu mwanaume amenichosha, huyu mwanamke amenichosha, nitatoa ushahidi wa kumkandamiza leo leo mahakamani. Basi watakuruhusu uendelee, lakini lazima akwambie kwamba wewe ni mke, wewe ni mume, hulazimiki kutoa ushahidi wa kumkandamiza. Lazima akwambie hilo jambo. Kwa hiyo na asipokuambia hilo ni kosa kisheria, na hiyo kesi baadaye ikienda mbele inaweza ikawa ni batili, kwa sababu kuna haki ya msingi ambayo ameskip au ameiruka bila kukwambia. Tunasema kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 4. Hata hivyo mke na mume wanaruhusiwa ama ni mashahidi mahiri na ni mashahidi ambao wanalazimika kuja kuwatolea waume zao au wake zao ushahidi mahakamani ikiwa watakuwa wanawatetea. Yaani ukiwa unakuja kumtolea ushahidi wa kumtetea mume wako au mke wako, hiyo unaruhusiwa. Lakini ikiwa unakuja kumtolea ushahidi wa kumkandamiza, hiyo hapana. Kwa hiyo kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 4 kimesema hivyo kwamba kwenye ushahidi wa kumtetea kwamba hajatenda hilo kosa, hiyo unaruhusiwa moja kwa moja. Wewe utakuwa ni competent na compellable witness. Utakuwa ni shahidi mahiri ama shahidi uliyeshuhudia ama shahidi mwenye sifa za kutoa ushahidi, lakini pia compellable, shahidi anayelazimika kuja kutoa ushahidi ikiwa unakuja kumtetea mke wako au mume wako. Lakini ikiwa unakuja kumkandamiza au unakuja kutoa ushahidi wa kumfunga au kumtia hatiani, basi wewe unakuwa hulazimiki kufanya hivyo. Na hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 130 cha sheria ya ushahidi. Mada ilikuwa tunazungumzia nini? Tulikuwa tunasema kwamba mwanandoa haruhusiwi kumtolea mwanandoa mwenzake ushahidi wa kumfunga mahakamani. Tukasema maneno haya yanapatikana katika kifungu cha 130. Tukasema kwamba kumtolea ushahidi wa kumfunga maana yake ni kwamba umemwona anatenda kosa, alafu unakwenda kusema kwamba nimemwona anatenda kosa. Tukasema kwamba lazima awe mwanandoa. Tukasema haki hii wanaipata wanandoa, na ndoa yoyote kati ya hizi ambazo nimezieleza hapa inakuruhusu wewe moja kwa moja kuwa na haki hii ambayo nimeieleza. Alafu tukasema tunakwenda haraka, tukasema kwamba hata katika ndoa zaidi ya mke mmoja haki inapatikana. Tukasema pia kwamba wanandoa wao kwa wao wanaruhusiwa kushtakiana na kutoleana ushahidi wao kwa wao kama inatokea. Tukasema kwamba kuna makosa ambayo wanaweza wakatoleana ushahidi wa kukandamizana, inaruhusiwa. Kwa mfano katika makosa ambayo yameelezwa katika kifungu cha sehemu ya 15 ya kanuni za adhabu, makosa ya kubaka, kulawiti na kunajisi. Ukimwona mume wako anatenda kosa la namna hii, maana yake unaweza ukamtolea ushahidi mahakamani. Tumekwenda hivyo tukasema hata hivyo kwamba kwenye swala la kuteteana wanaruhusiwa. Kinachokatazwa ni kutoleana ushahidi wa kukandamizana, lakini ule wa kuteteana sheria inaruhusu. Otherwise, ingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika neno Advocate Bashir Yakub, ufollow ili kila mada ambayo tutakuwa tunaposti pale uweze kuwa unazipata. Yapo mambo mengi hapo, yapo mambo ya ndoa, yapo mambo ya mirathi, mambo mengi yako pale. Sina la ziada. Jina langu zuri ni wakili msomi mwandamizi wa Mahakama Kuu Tanzania, Bashir Yakub. Tukutane tena katika kipindi kingine kizuri zaidi ya hiki.
Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.